Jana ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa documentary ya Yanga ya msimu uliomalizika na imeibua mambo mengi mengine tulikuwa hatuyafahamu. Haji Sunday Manara na yeye ametia neno kuhusiana na Fiston Kalala MAYELE kuzungumzia sakata la Fei Toto kuondoka, wakati huo Yanga wakiwa wanashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. MAYELE alisema hivi: Fei Toto ni rafiki yangu sana, anajua mambo yangu mengi na mimi najua mambo yake mengi. Wakati tukiwa Tunisia kwa ajili ya mechi dhidi ya klabu Afrikeni, aliniambia nataka kuondoka Yanga. Nilimuuliza unaondokaje wakati ndo una mkataba? Akaniambia kwamba namna mkataba wake ulivyo anaweza kuondoka wakati wote. Nilimshauri asubiri hadi tumalize msimu halafu ndio aondoke, lakini akaendelea kusisitiza anataka kuondoka Yanga. Hivyo ndivyo alivyosikika Fiston Kalala MAYELE kwenye documentary ya Yanga iliyozinduliwa leo hii. Haji Sunday Manara amemtania Fei Toto kwa kusindikiza picha ya Fei Toto akiwa anabeba juisi zile za Azam huko na kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi. Haji Sunday Manara ameandika: Azam FC mnatafuta nongwa ya Kiunguja sasa, wae mbebeshe juisi zenu tamu Zanzibar Finest Fei Toto. Hakawii huyo baadaye kusema alikuwa anakuna nazi za Bakhresa Food, au mmesahau ugali na sukari? Ngojeni aondoke kama hajawaambia mlikuwa mnambebesha mizigo yote ya timu na alikuwa anaendesha yeye boti za Azam Marine. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akimtania Fei Toto mara baada ya MAYELE jana kusikika kwenye documentary akisema kwamba sakata lile la Fei Toto kuondoka Yanga alikuwa analijua. Wakati huo Yanga inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, wako Tunisia kwa ajili ya kucheza na klabu Afrikeni. Watu walivunja matumaini kabisa, huku sakata la Fei Toto kuondoka Yanga limechipukia, na Fiston Kalala MAYELE alikuwa anajua siri hii kwa sababu ye ni rafiki pamoja na Fei Toto. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.